Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Toyokani barrière na Makobola. Papa, si mwishanipa kazi.
Baraka ni sisi.
Mimi niko na mwezi mmoja depuis nilikuwa mwishanipa kazi. Memunipatia sata nianze bululana na wakomanda yangu sasa. Balisema tracasserie iko ku barrière Makobola fasi fulani na munjia yote.
Ndiyo.
Ulisha imaniza na kama yamaniza uko na ngoya nini? Ndatia tu commission ya TD na auditora boke ndano botu na komanda wana eza nini? Njo kazi tuko tunatafuta hili. Musitubebe hiyo armée ko infiltré, armée ko hivi, ile ni distraction. Armée ko commandé na Ramazani Fundi point. Fikisha tu Ramazani Fundi madoni. Jua uone gisi anatumikaka. Basi. Tracasserie tukwenda kuisimamia. C'est-à-dire kama uko barrière kota mabanga. Nisisikie tena. Tedi ozolanda ngai. Makobola komanda bato oza wana ya Makobola nayo keloko wana te. Na reo nyonso ya yo kaka ndenge ozodirige. Place nyonso kaka place obandeli na place osukeli. Oyoki population. Oyo komanda mosusu aza te, tokopesa ye message. Place na yo, place obandeli, place osukeli. Tuko tunasikilizana wakubwa. Ndio kitu ya lazima hii. Na waza ile nayo sinikulie muda juu ile ni automatique. Ile ni automatique. Ya tatu, Barararondo. Ndugu yangu, tusifanye vitu mwa, ndio maana kusikia nisema pasteur ba intellectuel. Tuseme vitu ya mabitu ya chini. Ça n'existe, kila kitu inakuwaka ordonné, kila kitu inakuwaka bana bakubwa ndio banakitengenezaka. Hapana tu ulamuke mwaveni yako. Ulikunywa kanyanga unalamuka leo utakuwa mrararondo. Habikwaki vile. Ndio maana tuko tunajitukana sie wenyewe. Sie wenyewe Wakongole tuko tunajitukana.
Mna Maisha Albert, kiongozi wa shirika raia jiji la Baraka. Nimefika hapa na saa 4, nimesubiria mpaka hesabu imefika. Nikuonesha kwamba tulikuwa na jali sana hii mazungumzo, kwa sababu ni mambo kigeni, raia na serikali kuwa nabakia hivi na wanaongea mambo kama haya, tuko naenda mbele.
Ndio baba.
Umesema mambo matatu, lakini kuna mengine ambayo hayatuhusu hapa Baraka, kama vile wala rondo. Tuko paradis.
Angia mko mwele kwa.
Baraka ni paradis, hatuna kesho wala rondo. Saa ingine tutaiwazaka na tutakuya tena kwa viongozi ambao watakuwa.
Félicitations.
Jambo la pili ni juu ya kutoka ya watoto wetu mpori. Ile siwazie kama inaweza tukamata muda sana hapa juu ya kuongelea, lakini kila mtu ameshasikia. Mwenye iko na kale kanaweza ambia mwingine voilà. Lakini tunayua vikao na vikao ya madialogue na macahier de charge ziko kule. Watafungula toujours tiroir, banaanza kuchanga changa ile macahier de charge na processus. Sasa gisi rais alichange stratégie ya programme niko hapo.
Ndio.
Hiyo nayo nawazia sina information aussi ene unaendelea kuiconfirmer na tunayua nao wote wako nasikia na wako hata na madocuments ya ile programme.
Ndio.
Jambo ya pili ya kabambi ni juu ya cohabitation pacifique Baraka Bibokoboko. Ni kweli ni jambo ambayo imetokea, ni kila mtu saa zingine akwenda réunion na mwingine ili tufikie mwa hii hali. Na ni kwa sababu usiku kuko vitu ambavyo tuko na changa, mimi raia najichanga usi mambo ambayo niko naongea sawa sawa na ule group wa group armée anaweza kuongea. Sisi ni raia simple tu, na kama kuko kitu tunaweza kusaidia, tunaweza kusaidia.
Juu ya ile mimi ningeomba meya wa jiji, kwa sababu hatuwezi kuendelea na débat juu ya cohabitation pacifique, ni mazungumzo ene watu wakamati siku mzima wako naongea na mapiste de solution. Meya wa jiji angalie kisa anaweza kuitisha kikao ili watu waongee sasa, kwa sababu kuna watu walikuwa na pressure kabisa ya kuongea mambo, ili watu waongee mwa hiyo kikao, watu waambiane, na kama deuxième tour inaweza wezekana, voilà, unatuletea wale wengine kama mwile kikao kila mtu anasikia ndio hii inaweza kuwa solution. Ile ningeshite kwa ile proposition, meya wa jiji kama vile kiongozi aitishe kikao ili watu wachambue hali yenyewe ambayo tuko naishi hivi, kuanzia sijue huku Makatanga mpaka Makobola, wanawake wako na shida hivi ya kwenda kumashamba na ni hasara huko. Watu walweba hivi wao hawakwenda kikao na mtu mwingine, wanahangaika tu na watu hawezi kufurahia hiyo hali. Jambo la mwisho na ambalo kabisa nimefurahia kujua umepiga msumari, mimi naweza kamata kama ulisema vile ni secondaire, ni divers juu ya tracasserie. Mimi siwazie kwamba kusema kutoa barrière ya basoda pale mu 17 ndio solution ya ile tracasserie. Sino itaomba zitoke zote kuanzia Makobola mpaka Nyange, zote zitoke. Or zilitiliwa pale avec solution, avec problématique ilikuwa hapo ya kuprotéger raia na mali yake. Si basoda banakuwaka mabarabara mingi, ukitoka Bukavu uende Rwanda, mwa ile poro utakuwa mkutana basoda wako tu hivi. Sans problème. Mais kwa nini betu hawezi kuwa hivyo? Ni kwa sababu ni coop ya bakomanda. Ni coop. Fois nombre ya batu bako napita 500 500, rapport ya magharibi na wazia ni pesa ngapi?
1000 francs.
Inakuwa 1000 francs. Ni coop. Na tanke bamwa bakomanda bayafungiwa, bamwa basoda bayafungiwa juu ya ile haiko solution. Ile njo inaweza kuwa solution. Na ni simple. Ushasimamisha mkubwa hapo. Mission tu imoya hata na moya civile nini bawili kumoto mbili au moya muteni civile atutabakamata hapa. Saa hii abiomba hata kitu. Na kwa sababu ni coop, ndio maana iko nashughulikiwa hivi. Batu wasikia aseme hata komanda fulani hivi ameenda kwa auditorat amefungiwa juu ya hivi. Bote watakuwa na boga. Hakuna matakutilia hivi. Leta 500. Hapana. Inakuwa saa shurti. Kitu ya pili ya mwisho juu ya hiyo mabari, ndio mimi namaliza mama. Frontière ambao wanatutilia pale kukamba ya mairie Uvira. Dairi inatusaidia kwa sababu tulikuwa kuwa na barua ifale tuimprime na tukutumia hayo. Mais heureusement tunakuona hivi. Ile frontière ambayo inatiliwa pale inatiliwa na basoda. Kwa nini naisema frontière? Ni tofauti na hizi zingine zote. Fika pale carte, unapana pa carte inaenda kule. Ili kurudilie 1000 francs. Kama hauna fungula mzigo. Yaani 1000 francs nikipana vyenye viko mule mu mzigo vinaweza pita sans problème. Est-ce que ndio sécurité? Est-ce que ilitiliwa pale juu ya sécurité? Kwa hiyo tulikuwa tuulize pale. Na kama ni juu ya sécurité itoke kwanza pale ende ikala fasi nyingine. Basi ikalie kukibambazi ya kamba ya mairie. Sisi tuko na kamba ya mairie, même taxe. Jua nina basoda biko pale? Kwa sababu tulikaa chini tukasema hapana. Kwa hiyo tusaidie utoe basoda yako pale, tuone kama wale wengine batabakia pale. Kwa sababu inasumbua kabisa mon général. Voilà, nawazia mie naishia hii.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.